Nataka nikutumie wewe.
Nitumie mimi kivipi?
Nikubalie kwanza.
Ugani.
Toka jana Kibena analalamika mgonjwa. Kwa jana wakina Kiumbe ndio walifanya kazi za humu ndani. Lakini sasa leo naona wameamka kila mmoja yuko busy. Huyu mwingine mcheza magemu, huyu mwingine kusinzia kwenye makochi. Hakuna chochote kilichofanyika humu ndani.
Tatizo hili.
Kwa ndo hivyo. Mimi hata sielewi tunafanyaje.
Sasa hapa kwa leo. Kwa mna chochote mwandani maji wala?
Hawajaenda kuwasha hata hiyo mashine yenyewe maji yaingie kwenye mapipa.
Kiumbe. Wewe Kiumbe.
Naam shemeji, naam shemeji.
Njoo mara moja.
Naam shemeji.
Leo humu ndani kuna shida gani?
Yaani toka alivyoanza yule kunitongoza yule ndio mambo yatakuwa yamebadilika. Maana mipango kaka yake enda kunitongoza Kibena, mimi mwenyewe ile swala nilikuwa silipendi. Yaani nimemwambia kila muda, hebu acha hilo swala, achana nalo, kwa sababu ile swala kama kuja kujua shemeji muda mwingine inakuwa sio vizuri, au kama Kibena kama kaja akasema ndio mambo swala yanakuwa magumu. Ndio maana mimi nimeona bali nikae tu kimya, nikae nyamaze tu, nisijaribu kuongea. Kama masuala ya kurudishana kijijini, bora arudi yeye, mimi nibaki hapa hapa.
Kwa hiyo huyo mipango kamtongoza nani?
Sikantongoza Kibena. Mimi nawakuta pale wanajaribu kuzungumza, yani mipango anajaribu kumuongelea sana huyu, anajaribu kumuongelea. Mimi kama hebu aje hizo habari, kwa sababu umepewa simu kubwa, mimi nasema siwezi kutumia, umepewa wewe utumie. Lakini bado hataka riziki chochote yule, hata simu umpe nini mpaka kaya riziki kweli. Kama utaamua shemeji turudi kijijini, bora arudi yeye. Mimi kule kurudi kijijini shemeji nakuwa sio vizuri, kule kugumu kweli shemeji yangu.
Tena mapya.
Yaani mimi maswala nilokuitia ni kwamba kwa nini huwa hamjachota maji leo, hamjamsaidia Kibena? Kwa sababu Kibena toka jana anaumwa. Afu hapa dada yako analalamika. Maana hujachota maji, hujafanya chochote. Ndio hicho nilichokuitia tu mimi hapa.
Yaani kule maji naona kama kule maji kama hayatoki vile. Yaani tumeenda kule tumejaribu kuangalia. Alafu zile koki muda mwingine kama zinakuwa ni zinatoa toa maji kidogo kidogo.
Hivyo waliwasha mashine kweli mimi?
Na mashine mliwasha?
Yaani mashine ndio sikuangalia kama mashine imewashwa ama haijawashwa, sikuangalia hiyo.
Basi mkaangalie mashine kama imewashwa. Maji yajae kwenye matenki, msambaze ndani.
Basi sawa, kwa hiyo tukajeze kwenye matenki mule.
Muwashe mashine.
We nini wewe unachezea vitu vya mjini hivi, nyewe watu wenyewe wa vijijini? Kwanza hizi unajua gharama zake hizi. Nyie vipi wewe? Yaani kwanza nyie watu wenyewe wa mji wa vijijini. Ona kwanza mwenzako ulipo busy na simu. Kwanza kaka alikosea kukupa simu wewe. Kwanza ile nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu babu, unashangaa nini wewe? Nipe hiyo simu.
Oa, hebu rudisha simu wewe ujue.
Sirudishi simu.
Oa, wewe kitu ambacho ukijui mimi na roho mbaya kinoma ni mimi na roho mbaya mimi. Oa, kijijini mimi nguruwe naua peke yangu. Mimi wewe unishinde, lete simu hiyo.
Uliua unasema uliua nguruwe. Kwa hiyo mimi nguruwe, mimi sio nguruwe, mimi binadamu.
Wewe sikia.
Wewe vipi wewe?
Mimi sio kiumbe, mimi sio kiumbe. Mimi mtu mwingine ujue. Mimi sichekesha, yaani mimi sichekaji na watu kama hiyo. Oa mwanangu, lete simu. Mwanangu hapa simu hiyo.
Wewe nyie nini nyie wote nyie wa shamba kwanza nyie kutoka vijijini nyie.
Wewe unasemaje?
Hebu sikiliza nikwambie, masuala ya kuitana nshamba ndio wewe mwenyewe mbona nshamba? Afu haya masuala mimi ndio wasipendi, afu ukae ukajua kama mimi na hasira naweza nikakuvumua sasa hivi hapa.
Tukafika hatua tukaonekana kila mtu afai hapa. Mimi sipendi ujue.
Nyi washamba tu.
Ujue mimi huwa masuala hayo ndio muda mwingine sipendi. Kwa sababu sio kama mtoka kaa kimya basi ukamwona ndo muda wote wewe muda wote wa kumdharau. Kwa hiyo unafanya wewe ndo mtoto wa kijijini sana, wa mjini sana. Mbona sisi ni watoto wa hapa mjini tushazoea, tumekuja muda mrefu sana. Tumekuja hapa tumekaa tushazoea mazingira hapa. Tuache dharau. Yaani kuni nitakupasua, yaani unione kama mimi sifai.
Hey. Nini?
Si huyu mtu wako.
Kafanyaje tena? Haya, shemeji, kuna nini tena?
Anatukuta kama sisi watu wote eti ni washamba, eti tumetoka kijijini, sisi washamba, si washamba sisi.
Mwelekezo mimi nakuja kumtoa macho nikakaranga ujue mimi sichekeshi.
Basi basi kaka, basi basi. Anodi, shemeji yangu, una shida gani tena na ndugu zangu?
Naam shemeji.
Mbona umekaa kimya?
Ongea sasa, ongea. Kwanza nipe simu yangu. Lete simu hiyo, mwambie nipe simu, bwana mimi siwezi kunyamaza mpaka nipe simu.
Basi basi.
Namlukia.
Hebu haya, niambie ni tatizo nini?
Yaani mimi nimekaa zangu hapa nilikuwa nashika remote, yaani za milango kwa sababu haiwaki. Kila nikiwasha kule naona haiwaki. Sasa nikasema labda litakuwa betri haiwaki. Nikatoa betri huku niweke lingine. Hata mwenzangu anakujana nipokonya anasema sisi ni washamba, ni mimi eti na huyu tumetoka huko vijijini ni washamba, yeye ni mtu wa mjini.
Mwambie huyo, mwambie huyo. Mimi mwenzangu sinaga masiala. Masiala yake kwa kiumbe, mimi namtoa macho na karanga sasa mimi nakula. Sinaangalia huko.
Basi.
Umchinje nani wewe babu wewe vipi wewe?
Cheki sura kaa kobe.
Hebu nione.
Basi haya basi nisikilizeni. Shemeji, wewe kwa nini wafanyie hivyo wenzio? Hawa si kama ndugu zako hao?
Dada mimi sina ndugu kama huyo,
Hebu achana nao bwana.
Hebu nisikilize.
na ndugu kama huyo.
Rudi hapa.
Komwe ile kwenda bwana, nani akulazimisha kukaa hapa?
Basi, basi kaka zangu basi.
Bisho wako.
Ngojeni kakake arudi tutaongea.
Da, namba simu bwana, namba simu.
Nashukuru.
Na wewe uchukua simu hapa, chukulia wote wanyonge na huyu.
Na nyie sasa masuala ya kuwa mnagombana gombana humu ndani mimi siyataki.
Muda mwingine yule ndo anaanzisha mambo.
Dada, si tulikaa hapa kimya, tumetulia hapa. Mimi niko zangu huku ndo kwanza naangalia vitu huku vingine mimi sijawahi kuviona. Yeye anakuja anakata simu.
Mnashindwa kuachana naye.
Niacha naye akachukua simu yangu.
Kibena mdogo wangu, unaendeleaje?
Abe dada. Ah, sasa hivi dadangu si jambo, nimemaliza dada, ndio maana nimeamua nije nikae hapa nipumzike.
Ni jambo jema kama unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri dada.
Sasa kuna kitu nataka kukuuliza.
Kitu gani iko dada?
Kuna kitu nimekisikia humu ndani. Nimesikia Mipango anakutaka kimapenzi.
Ah, Mipango ile siku juzi ile nilikuwa naosha vyombo pale. Nilikuwa naosha vyombo, alijaribu kuja pale. Alipokuwa anakuja pale, alafu mimi nilikuwa na mambo yangu, nilikuwa najisikia vibaya naosha vyombo. Alikuwa naongea kweli kuhusu hiyo. Alikuwa anasema wewe nakupenda si nini, alafu mimi nikamwangalia tu sikumjibu chochote. Alikuwa anaongea, alikuja yule shemeji kiume. Ndo akaja pale alikuwa anazozana naye, mimi nikaamua nikaondoka zangu.
Ah, kuwa makini lakini.
Hamna shida dada.
Nadhani unamjua shemeji yako alivyokuwa mkali.
Namjua.
Mtakuja kupigwa humu ndani wala mimi sitokuwepo. Tena nitawakimbia. Kuwa makini.
Dada, usio na shida yoyote na tena hilo swali sikuumize kichwa. Sasa mimi mpuzi kama nimpeleke wapi? Yaani mimi sina hata muda naye.
Inataka kutokea shoga yangu itakuwa juu yako.
Hamna shida. Kuwa na amani tu dadangu.
Ah, una wewe Mipango nina kazi naye.